Vijana wana nafasi kwenye kujifunza, wana nafasi kwenye ujuzi.
Ndio.
Ujuzi wa leo unampa fursa, kwanza unampa option mbili.
Ndio.
Ni tofauti tu ukiwa na elimu, ukiwa na maarifa mengine ukakosa ujuzi, lakini ujuzi unakupa nafasi ya kutenda kwa vitendo.
Mm. Kabisa.
Kwa hiyo unakupa nafasi ya kwanza kujiajiri.
Ndio.
Hii ni kubwa sana.
Ndio.
Nafasi ya pili ni kuajiriwa.
Ndio, ndio.
Lakini maarifa mengine hayawezi kukupa hiyo nafasi, inakupa tu option moja.
Kabisa kabisa.
Mathalani unaweza ukasema mtu wa ugavi, mtu amesomea manunuzi.
Mm. Ununuzi ya.
Sasa manunuzi bila kumpa ajira ya kuajiriwa hawezi kufanya kazi.
Naam, naam.
Lakini mtu ambaye amejifunza fundi bomba, amejifunza uwashi, amejifunza uchomeleaji, amejifunza useremala, amejifunza ushonaji, amejifunza upishi, huyu mtu yeye hategemei tu ajira, ila ana uwezo mkubwa wa kujiajiri kwa sababu anatenda.
Bila shaka. Mm. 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 Naam. Mm. Kujiajiria mwenyewe ya. Naam.
Naam.
Na ni hapo kwa maana kwamba ni stadi kwamba ni vitendo zaidi.
Kabisa.
Na kwa mfano pa sasa Masasi FDC pale sasa. Kwa vijana ambao wanatoka pale na tangu umefika mpaka leo hivi mnawazingatia kiasi gani kwamba wakitoka pale mpaka kuja nyumbani huko wanasimama kwenye ile misingi ile moja kwa moja ambayo mmewapatia shuleni?
Uzuri wa Masasi FDC ni senta ya taaluma, senta ya ujuzi, lakini ni senta ambayo wanakusini wanatakiwa kujivunia.
Kabisa kabisa. Mm. Mm.
Sisi leo vyuo vya FDC hivi kuvyote kwa ujumla tunatimiza miaka 50.
Ndio. 50 ndio.
Miaka 50 ni mingi sana.
Ah, mingi sana kweli kabisa.
Miaka 50 kwa umri wa kawaida tunasema amekula chumvi nyingi, lakini amejifunza mengi.
Mengi ni kweli.
Lakini sisi hatuko tunanyumbulika kwa namna moja au nyingine.
Mm.
Kwa hiyo swali lako ndugu mtangazaji, mtu anapokuja kujifunza Masasi FDC tunampa skills ambao ni ujuzi huo anaotoka nao unaenda kumsaidia.
Mm. Mm. Ndio.
Leo sisi tuna watu pale, nimeshasema tuna naniu mbili.
Mhm. Ndio.
Anayekuja kusoma ujuzi, kupata ujuzi kwetu, ana advantage ya kuajiriwa na kujiajiri.
Ndio. Mhm. Kujiajiri mwenyewe ndio.
Sasa ukija Masasi na maeneo mengine, leo sisi tunajivunia, ukienda TANESCO yoyote ya kusini na nje ya kusini, huwezi kuwapata wale mafundi mle ndani bila watatu, wanne, watano kutoka FDC na hasa Masasi.
Ndio. Yeah. Ndio, ndio. Ndio.
Ehe. Kwa hiyo unaona ni namna gani? Mfano tuna watu wa kujivunia pale, na uzuri tarehe 15 mwezi huu tuna mahafali pale siku ya Jumamosi.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Lakini katika yale mahafali kuna jambo la kipekee,
Mm. Kulionyesha.
tuta display pale documentary itaonyesha.
Ndio. Ndio.
Utaona yupo ambaye amejiajiri mwenyewe, lakini nilichofurahia zaidi wakati tunaenda kufanya ile tracer study kumtembelea, kilichonivutia sana, yule ni mdogo kiumri, ukimuona yeye alimaliza 2017, anaitwa Ana Maria, lakini leo ana ofisi kubwa ya ushonaji, lakini pia amejiajiri na anaajiri wengine, lakini pia anafundisha.
Mm. Ndio. Naam, naam. Ndio. Mm.
Nimejisikia faraja sana kuona yale mafanikio. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza vijana wa Kitanzania wajiegemeze kwenye ujuzi, kwa sababu ujuzi unalipa. Ujuzi ndio nguzo ya mafanikio kwa sasa.
Ndio, ndio. Nimesema kwamba katika mfumo wa sasa hivi dunia tunavyoelekea, iwe mwanaume iwe mwanamke, pasipokuwa na fani yote mkononi ni changamoto sana kwenye maisha yetu. Nilikuwa nazungumza hiyo kauli.
Ni kweli, ni kweli.
Mhm. Na je, sasa nataka nifahamu mwitikio sasa moja kwa moja kwa jamii ya pale Masasi.
Masasi mwitikio umekuwa mkubwa.
Mm.
Leo ukizungumzia Masasi FDC nina wanachuo 377 ambao kesho kutwa tarehe 15 wanaenda kuhitimu ni 177.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Unaona mwitikio unakuwa.
Ndio, ndio. Ndio.
Lakini nina uhakika katika hao wanaenda kuhitimu wengi watakuwa wameingia kwenye soko la ajira, aidha kujiajiri au kuajiriwa.
Mm. Okay.
Yes.
Hapo natamani kwa sababu hii ni vitu muhimu kuvifahamu hivyo katika eneo letu, kwa sababu hivi vyuo kwa sababu vipo kwa ajili ya wananchi, na ukiangalia gharama za kuweza kujiunga naona ni ndogo tofauti na vyuo vingine. Ehe, sasa ni mwitikio, nataka nifahamu namna mwitikio katika wilaya ya Masasi na wanafunzi ambao mnapokea pale ni Masasi tu au pamoja na maeneo mengine?
Hapana, nchi yetu haijawahi kuwa na ubaguzi. Sasa kama nchi haibagui, sisi Masasi FDC ni nani tubague?
Ndio. Haibagui ya. Ndio, ndio.
Kwa hiyo chuo chetu kinachukua watu wa Masasi ambao ni walengwa wa kwanza.
Mhm. Walengwa ndio wa kwanza
Walengwa wa kwanza walikuwa ni jamii ya Masasi. Huo ndo ukweli.
Masasi. Ndio.
Na chuo kilianzishwa Masasi kwa ajili ya kuwahudumia ili kutatua zile changamoto za wana Masasi ambazo zinawakabili.
Mm. Changamoto ya. Ndio. Mm.
Lakini kwa kuwa ni Watanzania, Mtanzania ana haki ya kuishi kokote, Na ana haki ya kuhudumiwa. Kwa hiyo chuo chetu sisi kinachukua watu wote, ili mradi awe Mtanzania.
Ndio.
Sijai kupokea bado wageni. Kwa hiyo nikipokea wageni pia kutakuwa na utaratibu, lakini Watanzania wote, na ndio maana leo ukija hiyo Jumamosi nikukaribishe, utakuja kujionea, utakuta kuna watu wametoka maeneo tofauti tofauti.
Yeah. Naam.
Tunao wa Masasi, tunao wa kutoka hapa hapa Mtwara, tunao wa Newala, tunao wa Songea, tunao na maeneo mengine mengi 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 ambao wanakuja.
Mtwara mjini.
Na bahati nzuri muda mwingine unapigiwa simu na mtu anakuambia mimi nipo Kagera, unajiuliza ameijuaje?
Yeah.
Tunasema kumbe kazi inafanyika.
Yeah.
Radio Safari wanatusaidia kutangaza huko kwenye peji zao na kadhalika, na waandishi wengine pia natusaidia sana, tunawashukuru.
Ndio. Naam. Ndio. Okay, sawa, maana jambo la msingi sana. Maana inawezekana